Ambalo pengine tungetaka kujua kutoka kwako kwanza kama mtaalamu wa teknolojia, si ndio? Watoto kama watoto, changamoto gani ambazo pengine kwa nimejaribu kugusia baadhi wanaweza kukutana nazo kwenye hii mitandao?
Cha kwanza kabisa kama watoto wakiwa kwenye mitandao huwa wanakutana na kitu ambacho kinaitwa chuki mitandaoni.
Ndio.
Na hii inapelekea sana sana watoto kuweza yani kuanikizwa au kupandikizwa zile chuki ambazo zinaweza zikaleta madhara katika jamii.
Ndio.
Na kingine ni kuombwa picha za utupu.
Ndio.
Hii ni sana sana kwamba kwa wasichana ambao wanachipukia ni kuanzia kwenye umri wa miaka 12 mpaka 17.
Ndio.
Na mitandao huwa inapelekea sana sana watoto kama watoto ni kulawitiwa na watu ambao wanaweza kuwazidi umri.
Ndio. Ndio.
Na pia zile picha ambazo wanaweza kulawitia kwamba zinaweza zikasambazwa katika mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinawakabili sana watoto katika swala zima la mitandao.
Lakini pia je, tukibakia hapo hapo, kuna aina yoyote ya programu ambazo zinaweza zikasaidia kudhibiti matumizi ya internet kwa hawa watoto?
Ndio. Ya program zipo. Sana sana kuna program moja ambayo inaitwa, tuseme ni program zipo za aina mbalimbali.
Ndio.
Ila kuna program ambayo inaweza sana kusaidia yani kudhibiti hizi athari za watoto, inaitwa Koala.
Ndio.
Koala Safe.
Ndio.
Hii pia ni program ambayo ni nzuri sana katika kudhibiti matumizi ya mtandao sana sana kwa watoto. Yaani kama mzazi unaweza ukaifunga nyumbani pia kwamba yani kuna zile limit ambazo unaweka ni kwamba muda wa kuweza kutumia internet kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, na pia kuna baadhi ya vipindi ambavyo mtoto haruhusiwi yani kuvitazama katika mitandao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni program moja ambayo inaweza ikasaidia katika kudhibiti au kupunguza zile athari ambazo zinaweza zikakuathiri sana sana watoto.
Labda kuna njia zozote ambazo unahisi zinaweza zikatumika kwa wazazi ili kuweza kuwalinda watoto
Njia ni zipo.
kupitia katika hizo hatari za mtandaoni?
Njia ya kwanza tunaweza tukasema kwamba yani kuweza, yani kama mzazi au wazazi wanatakiwa kuwa na uwazi, au tuseme kwamba waweze ni kuambia athari zile za uwazi ambazo zinapatikana katika mitandao.
Ndio.
Yani watoto inabidi waweke wazi kwamba bwana, mitandao na ukitumia vibaya kuna athari 1 2 3.
Ndio. Moja mbili. Ndio.
Kwa hiyo wazazi kwamba inabidi, kifupi kwamba mzazi inabidi amweke wazi tu kijana wake kwamba bwana, mtandao bwana tumia hivi hivi na hivi, ukitumia hivi madhara unaweza kuyapata.
Vijana wake.
Sana sana ni hivyo.
Nyinyi watu wa IT mna mambo mengi sana kwenye hii mitandao hii.
Ndio.
Pengine kwako wewe sasa kama miongoni kati ya watu hao, una pasi na shaka unafahamu miongozo na sheria katika upande ule wa miongozo hiyo chini kuhusiana na ulinzi wa watoto kwenye mitandao. Je, kwako wewe unahisi kuna sheria au miongozo ambayo ipo ambayo inaweza ikaongoza wazazi juu ya haya ili kuweza kuzuia haya?
Miongozo ipo. Tukianza na swala la mzazi kwamba endapo mtoto akiwa yupo kwenye mtandao au sana sana kwamba akatumiwa picha au kwamba akiwa anacheza. Sasa kwamba kuna tabia kwamba mzazi kama mzazi au watu tu, watu fulani kwamba wanaweza yani kumrekodi yule mtoto kwamba akiwa anacheza sana sana kwamba yani akiwa yani katika hali ambayo sio nzuri, kama vile
Ndio, mfano kama zile sio kwa mashuleni kwenye sherehe,
mashuleni kwenye sherehe kwamba wanacheza yani wanafurahia mpaka mtoto yani anajisahau kama yuko shuleni.
wanafurahia hivi. Ndio.
Na pia kwamba yani kuweza kuposti zile picha ambazo zinaweza zikaleta athari hasi katika jamii.
Ndio.
Mfano kwamba mtoto ambaye amefariki, yani kwamba tuseme kama alipata ajali, kwamba yani zile picha zikichukuliwa zikapostiwa yani kwenye mitandao, yani kuna ile hali fulani hivi jamii kama jamii sana sana yani kama watoto kwamba wakiona mbona kama kuna nini kwamba kuna mwenzetu amepostiwa mitandaoni kwamba amepata ajali tu ndogo inakuaje.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni njia ambazo kwamba yani zinaweza zikasaidia ni katika yani kudhibiti yani mambo kama hayo katika mitandao.
Tukija kwako Mr. Kafumba, pole sana bwana. Sheria inasemaje kuhusiana na masuala haya ya watoto huko mitandaoni?
Kwanza kabisa tutambue kwamba huu mtoto ametungiwa sheria peke yake. Yaani kuna sheria ambayo imetungwa kwa ajili ya mtoto tu na ambayo inaitwa sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Lakini pia huyu mtoto amekuwa akilindwa na hii sheria kwa nguvu zote, kwamba hii sheria imejikita kushughulikia changamoto na masuala mbalimbali yanayohusu hawa watoto. Yaani tukizungumza hivyo ni tunasema kwamba tunazingatia maslahi mapana ya mtoto kwa kutoa haki kwa mtoto, kinga pamoja na kuzuia au kudhibiti mambo kama hayo ambayo yanaweza akampa athari huyu mtoto. Sasa sheria hii ya mtoto imetamka mambo mbalimbali ambayo yanafaa kama kinga kwa mtoto. Kwamba kwa mfano mtu wa IT hapa amesema kuna programu ambazo zipo kwa ajili ya kuzuia watoto wasifungue baadhi ya vitu kwenye mitandao. Sasa kama kuna mtu ambaye anaweza anafungua vile vitu au anawapa zile kodi password, yani anakuwa ni amefanya kosa kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo unaona mtoto analindwa kwa kiasi kikubwa sana katika mambo yote hasa ya kijamii na mambo ya kimtandao.
Ndio.
Lakini pia mtoto ana haki mbalimbali katika jamii. Pamoja na hiyo ambayo tumeisema, lakini anakuwa na haki ile ya kulelewa na wazazi wake wote wawili, ambao pamoja na hilo kwamba tunajua majukumu ya mzazi, kwamba anaangalia, je, mtoto akiwa katika umri gani anapaswa kupewa hii simu, anapaswa kupewa hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mtoto anapata haki ya elimu. Elimu sasa hivi imeenda wide sana, kwamba watu wanasoma kupitia kompyuta, watu wana hizi wifi.
Okay.
Kwa hiyo je, unapomkabidhi mtoto kompyuta na akawa na access ya kupata hiyo wifi, anafungua hizo programu ambazo watoto hawaruhusiwi. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, sheria hii imeweka kinga kwa mtoto kwenda kufungua vitu kama hivyo na kupata athari ya mambo ya kimtandao.
Okay, pengine katika upande huo wa sheria sasa, Mr. Kafumba, wazazi na watoto, si ndio, wanaweza kufanya nini kisheria iwapo wakatokea swala hili la ukiukwaji wa sheria kwenye mitandao?
Ndio. Kwanza tutambue kwamba watoto ni binadamu, na wana haki sawa. Kwa hiyo inapotokea tatizo kama hilo, basi wao wakosaji wana haki ya kushtakiwa na kupelekwa mahakamani kwa mashtaka mbalimbali ambayo yanahusu mtandao.
Ndio.
Kuna mashtaka ya kimtandao. Kwa mfano, mtoto tumeona hapa juzi wale wanafunzi kwenye mtandao wamepostiwa, sijui amepigwa, amebakwa, amefanya nini, sawa. Huwezi ukafanya yale matendo bila ridhaa au consent ya hiyo vitu, kwa sababu kumfanya vile unamdhalilisha.
Ndio.
Unafanya hilo ni kosa, na unaona walichukuliwa hatua, walikamatwa na hatua naona ile kesi bado iko mahakamani inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mifano hai kama hiyo. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo, basi hii sheria ya mtoto hutumika kumlinda mtoto.
Je, kuna uhalifu gani ambao unahusiana na watoto mtandaoni na huo unaripotiwa mara kwa mara?
Uhalifu uko mwingi, uhalifu uko mwingi. Kwa mfano labda hizi picha za ngono ni kosa, sawa, lakini pia udhalilishaji, watoto wanadhalilishwa kwa namna hiyo, lakini pia kuna biashara hizi za ngono. Biashara za ngono sasa hivi sio mtaani tu, zinafanyika hadi kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo unapofanya access ya hiyo ukafanya makosa namna hiyo, basi inakuwa ni kosa na unapelekwa mahakamani na hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto.
Sawa, kabla ya kumaliza kwako hapo Mr. Kafumba, tuko na mzazi hapa pengine kwa dakika chache, tuko na Aisha Rashid hapa. Upande wako kama mzazi, karibu sana. Karibu sana mzazi. Uko vizuri? Tuko vizuri hapo. Kwa uchache tu, kwako wewe kama Kama mzazi tungeomba kwa uchache sana utuambie kama mzazi umewahi kupambana na changamoto zozote ambazo zinahusiana na masuala ya kimtandao kwa kijana wako?
Nishakutana nazo changamoto nyingi sana. Kwanza ninachowasihi wazazi wenzangu, tuwe makini na simu ambazo tunawapatia watoto wetu.
Ndio.
Mtoto unaweza ukamwachia akawa anachezea game, lakini watoto siku hizi wanajua kuwasha data, wanajua kudownload vitu. Wewe unamwekea mtoto upande wa game ukiamini kwamba mwanangu anacheza game, kumbe mtoto anakata sauti simu, anaenda kwenye program zingine, ana download vitu vingine, yaani hata sijui nielezaje, vitu vingi mtoto wa download. Wewe unajizuka mwanangu anacheza game, kumbe yeye huwa anaangalia hata picha zile ambazo mtoto haruhusiwi kuangalia, anaangalia video ambazo haruhusiwi mtoto kusikiliza, kuziangalia, anaziangalia. Unajikuta mtoto anajua vitu vingi ambavyo wewe mzazi hujui kama yule mwanao anafanyaje, anavijua.
Sawa. Sawa, labda una tukimalizia kwako, unadhibiti vipi sasa ya masuala ya kimtandao? Yaani matumizi ya mtandao kwa kijana wako?
Mimi kwanza kwa sasa hivi sipendi mwanangu acheze simu. Nahakikisha kwamba mwanangu simpi simu mara kwa mara, na nikiwa nampa simu basi ni lazima nitakuwa karibu naye. Kama nataka kuangalia Ubongo Kids, kuna maswali yale wanakuwa wanarushiwa wanajibu, basi nitahakikisha kwamba muda huo na mimi nipo naye, basi anaangalia na mimi nikifanyaje, nikiwepo. Siwezi kumwachia simu na mimi mwenyewe nikaendelea na shughuli zingine, hapana, kwa sababu najua nikimwachia tu simu atafanya vitu vingine ambavyo haruhusiwi kuvifanya.
Ndio. Sawa, Mr. Kafumba, tukimalizia kwako, pengine una lipi sasa la kuambia wazazi kuhusiana na matumizi haya ya pamoja na walezi, wana sio wazazi na walezi, kuhusiana na matumizi haya ya simu hizo, laptop, TV, hasa tukizungumza masuala hayo ya digital ambayo tupo kwa sasa hasa kwenye mitandao, ili wazazi wao wawe safe na watoto wao pia wawe safe.
Yeah, mimi nasema kila mzazi akijikita katika kusimamia utaratibu, yaani kwamba akiwa anajali kinga ya mwanaye, nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Ndio. Ndio.
Mathalan kwamba hata tukiwa nyumbani tunaangalia hizi TV, yani kuna baadhi ya vipindi vinasema kabisa kwamba hiki kitu hakiruhusiwi kuangaliwa na mtu ambaye yuko chini ya miaka 18.
Ndio. Ndio.
Sasa una wajibu wewe wa kumlinda mtoto wako juu ya hilo, kwa sababu ile ni kama disclaimer, inasema kabisa inawabagua watu, sawa. Lakini pia hata tunavyowapa hizi laptops na simu, basi tuangalie ile best interest of the child, kwamba tuangalie yale ile maslahi ya mapana ya mtoto, kwamba mtoto tunamkinga vipi, sheria inasemaje, sawa. Unapoona imekiukwa na baadhi ya hizo program, basi wewe mzazi kuwa wa kwanza kutoa taarifa sehemu husika na ikachukuliwa hatua kama hizi tulizoona kwamba unakuta mtu anadhalilishwa mtoto, alafu mwanafunzi au nini tena na anakuwa anapostiwa kwenye mitandao nini, hiyo ni kosa na wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo kama wazazi tuwe wa kwanza kabisa kumlinda mtoto kuanzia nyumbani na hasa kwenye mitandao hiyo tunapowapa hizi devices.
Sawa, mimi niwashukuru sana, asante sana ndugu yangu Kafumba. Hamisi, nafikiri nimeambiwa kesho na jambo lako pia.
Ya, karibu.
Utazungumza sana kuhusiana na mambo haya. Na sisi tutakuwa pamoja na wewe.
Karibu sana.
Kwa hiyo kushukuru sana Hasani Mfaume, lakini pia Aisha Rashid, lakini pia ndugu yangu Hasani Mgata ambaye ni mwanasaikolojia tuliungana naye hapa kuzungumza kuhusiana na mambo haya ya usalama wa mtoto hasa kupitia kule kwenye mitandao ya kijamii kwa maana digital kwa ujumla. Kipindi hiki kitakujia tena wakati mwingine na siku nyingine, ila kwa leo tuishie hapa kwa sababu muda nao umeweza kutuacha sana. Tukusii tu kama mzazi mlezi, basi kuhakikisha kwamba unamlinda mtoto wako. Haswa tunamzungumzia hapa ni yule mtoto mdogo kabisa, kuanzia ni mtoto anatengenezwa kuanzia mwaka 0 mpaka kufikia miaka 8. Baada ya hapo utakavyomlea kuanzia hapo kushuka chini huku ndo atakuwa na atafuata mambo yale yale. Mimi naitwa Machela, tuwatakie usikilizaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea hapa Mashujaa FM.